Tafsiri ya mimi ni nani? Tafsiri ya mimi ni nani ambayo nimeipata siku hii ya leo ni kwenda kumwandaa kijana wa Kitanzania ambaye mwenye vipawa mbalimbali, mwenye elimu, asiyekuwa na elimu, lakini kwa makusudi ya Mwenyezi Mungu kila mtu yuko duniani hapa kwa kusudi. Kwa kila mmoja ana jambo lake tofauti, na hilo ndio linamfanya yeye awe yeye. Kwa mimi ni nani kwa kiwango kikubwa sana ni kampeni ambayo naamini inakwenda kumjenga kijana wa Kitanzania aweze kufahamu nafasi yake katika jamii, lakini kuitumia nafasi hiyo na kuibadilisha ikawa ni sehemu ya mafanikio kwake, hasa katika changamoto kubwa ambayo inatukabili vijana wa Kitanzania ya ukosefu wa ajira na ukosefu wa kipato. Ndugu zangu, vijana wenzangu ambao mmekusanyika hapa, Mstahiki Meya alizungumza. Ni kweli tunayo changamoto kubwa sana. Tunayo changamoto kubwa sana ya vijana wengi ambao wamehitimu masomo ya elimu ya juu, lakini bado mpaka leo wanaendelea kuhangaika na vyeti kwa kukosa nafasi za ajira, kwa sababu kwa mujibu wa survey iliyofanyika mwaka 2014 wanaiita Integrated Labor Force Survey, inasema takribani watu zaidi ya 800,000 mpaka milioni 1 huwa wanaingia kwenye soko la ajira kila mwaka, lakini nafasi za ajira zinazotengenezwa kwenye private sector na public sector ni kati ya 150,000 mpaka 200,000. Kwa hiyo unajikuta bado kuna kundi kubwa sana la watu ambao wanabaki katikati hapa. Sasa kama serikali ambayo inawajali watu wake, lazima ije na njia mbadala ya kuhakikisha kundi kubwa hili katika jamii linapata nafasi na fursa ya kuweza kushiriki katika ujenzi wa uchumi wa taifa lao, kwa wao kuwa na shughuli mbalimbali za kufanya na pia hiyo sehemu ya ajira kwao. Kwa mimi naomba leo vijana wenzangu, tutumie muda wetu ipasavyo. Hiyo ndio njia pekee ya kuweza kutusaidia. Uko msemo mmoja wa Kiingereza wanasema if you are not handsome at the age of 20, and if you are not strong at the age of 30, and if you are not rich at the age of 40, and if you are not wise at the age of 50, then forget it, it's all over. Kwamba kila jambo katika maisha lina muda wake. No wonder leo unaweza ukaenda disco ukakutana na mzee wa miaka 67 anapiga na vikumbo na vijana, kwa sababu aliruka stage hapa katikati, hakuwahi kucheza disco kwenye utoto wake. Au mtu ana miaka 85 ndo anakurupuka leo kuhusu vikoba na SACCOS, too late. Kwa kumbe kila jambo katika maisha lina muda wake. Niwaombe tukae mabalozi wazuri. Kila kijana akipata elimu hii akajifahamu, itamsaidia sana katika maisha yake.